Hilo waweke, lakini haina faini ya limbikizo kwamba hajalipa mwaka mmoja amekwenda kulipa aongezewe 50,000. Hapana, bima haiko hivyo. Huo ndio msaada mkubwa ambao bima umeutoa. Ndio,
Swali langu linafanana na la mzee.
ndio,
Kamari ni wewe unakula wenzako, na ukiwa na bahati utalipwa kwenye kile walichochangia wengine.
ndio,
Sasa kwenye maelezo ya bima kwamba unaweza ukalipia kwa miaka 12 na haukufanya ajali, 10 na haukufanya ajali.
10, ndio hiyo comprehensive.
Ehe, lakini mwingine kalipia tu mwaka mmoja na amelipwa, maana yake atakuwa amelipwa kile walichochangia wengine. Sasa bima ina tofauti gani na kamari?
Bima sio kamari, sababu kamari kibali chake kinaandikwa kamari, hii kibali chake kinaandikwa bima, ni shirika la kulipa fidia. Unajua, ngoja nikwambie, ukisema kamari, kuna watu sasa hivi wananufaika. Mimi kuna jamaa yangu alikuwa ametoa gari Dar es Salaam, umenielewa? Akawa ameenda nayo, alikuwa anaenda Sengerema, lakini ameshavuka ile feri ya Busisi akapata ajali, gari kaisha. Ilikuwa hali ya nyeusi, lakini bima wamekuja wameangalia, wakaona ni kweli shida wameiona wao wenyewe kulingana na utaalamu wao, wamemlipa hela kulingana na alizonunulia, na wakarudisha hela ya matibabu waliotibiwa, kwa sababu alikuwepo yeye, mke na mtoto, wakarudisha hela ya matibabu. Kwa hiyo sioni kama ni kamari, ila we kama unaona kwamba wanachelewa sana, unaweza ukaulenga mti alafu kawaita, lakini wao na wataalamu wao wanakuja kuangalia huyu kaulenga au gari imechomoka.
Na umesema hii bima kubwa majeruhi naye analipwa. Sasa anaanzia wapi mpaka ifikie sehemu sasa analipwa?
Tunapokuwa barabarani, kuna wakati fulani unaweza kukaa na mtu anaendesha alafu kamuona kanyamaza. Ni vyema wewe unamsemesha, kwa sababu anaweza akarudi nyumbani kimawazo. Kama mnanielewa. Ni vyema wewe unamsemesha dereva wako. Ukinyamaza sana muda mrefu, anaweza akarudi nyumbani akaenda kuangalia mifugo yake wakati kashika steering. Kwa nini nimesema hivi? Mheshimiwa alitoka kidogo, si ndio? Nimesema jamani, nimesema baada ya kuripoti polisi imepata ajali, kesi itaenda mahakamani, si ndio hivyo? Baada ya kupigwa faini dereva, unachukua nakala ya hukumu, unarudi tena polisi, unajaziwa fomu, unakwenda bima. Umenielewa mzee wangu?
Na yaani nimekuelewa. Sasa ile nakala unaichukua vipi pale mahakamani? Yaani taratibu zipi mpaka ifike sehemu unaichukua ile nakala?
Kesi imeisha. Wewe ndio uliokuwa umeshtaki au wewe ulikuwa ni shahidi wa yule mtu uliokuwa naye, si ndio hivyo? Au ni ndugu, unasema bana, sisi tunadai fidia, kwa hiyo ninaomba.
Mimi ndio majeruhi, mimi ndio majeruhi.
Wewe ndo majeruhi, hata kama umekufa wako watu watasimama baada yako. Bila shida tu, wakipata hela watasema kumbe kulikuwa na hela nyingi hivi, kangekufa mapema tukatajirika. Lakini kuna watu watashughulikia, hata kama uko hospitali, kuna kaka, kuna baba, kuna mama, kuna dada, kuna nani, wanaruhusiwa kwenda kuripoti kwamba majeruhi amepona, lakini hana uwezo wa kufika hapa sasa hivi, tunaomba tupewe ile nakala ya hukumu tufuatilie fidia.
Ndio kio.
Mahakimu wanakupa, mradi ujue namba ya kesi yako. Ngoja kwanza alizi.
Huyu mwenye gari maana yake ndiye atakuwa anaendelea na hizo kesi. Sasa mimi ndio nimepata nafuu sasa tayari. Ili haki yangu hii nilipwe kutokana na zile gharama pengine za matibabu, kupata vipi sasa ile fidia, yaani naanzia wapi?
Unaenda mahakamani kuchukua nakala ya hukumu aliyopigwa fine dereva wako.
Kwa hiyo naenda pale mahakamani niulizie.
Unaenda mahakamani, unaenda kuambia, utauliziaje wewe ndio ulikuwa na kesi? Unaenda kuambia, bwana, mimi ndio John niliyopata ajali kwenye basi fulani, au ndio niliogongwa na shehe fulani, kwa hiyo ninaomba nakala ile hukumu nifuatilie bima. Wale watakwambia tupe muda wa siku mbili, njoo kesho kutwa uchukue asubuhi, kwa sababu wanakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo wale watakuprintia, wanakupa ile nakala. Ukishaipata ile nakala, sio upeleke bima, unapeleka polisi, kuna fomu za kukujazia, kwa sababu polisi ndio waliandika maelezo yote juu ya kesi yako. Polisi ndio waliopima ajali. Polisi ndio wanaojua bima gani tajiri yule alikata. Kwa hiyo lazima uende pale wakujazie nini fomu. Lakini pamoja na mzunguko wote, siku ya kwanza umeenda hospitali lazima uanze na PF3.
Lazima polisi watambue kwamba kuna ajali imetokea. Baadaye wanapanga mtu afuatilie ile kesi. Umeelewa vizuri bwana? Niulize tu kama bado.
Hiyo siri nimekuelewa. Sasa kuna ile majeruhi inatibiwa, unapelekwa sasa moja kwa moja hospitali. Hiyo siri inachukua vipi?
PF3 sio lazima uchukue wewe. Kwanza kwa utaratibu wa sasa hivi, dereva umemgonga mtu. Umenielewa? Umemgonga mtu, kama polisi ni karibu, kachukue PF3. Kama ni mbali, peleka hospitali, kimbilia PF3 mwenyewe. Wewe mwenyewe dereva. Ukifanya huduma hii, hata kesi yako unairahisisha iwe nyepesi kwamba ukufanya kusudi. Lakini bado sheria inakuruhusu. Tutaiongea kwenye udereva kujihami, defensive drive. Sheria inakuruhusu ukimbie eneo la tukio kama sio salama. Kwa sababu haiwezekani umegonga umeua alafu nao ukawa ukakaa pale ukafa. Serikali inapoteza nguvu kazi mbili kwa dakika. Haiwezekani. Sheria inakuruhusu ukimbie. Ila uripoti polisi kabla ya masaa 12 hayajaisha. Kwa hiyo umemgonga mtu. Mimi hata nikiona umemgonga mtoto wangu na pikipiki, nikaenda nikapata taarifa nikakimbia, nikakuta wewe ndio unashughulika wapi? Hospitali. Kwa kweli jaziba inashuka. Jaziba inashuka. Inaona kabisa uchungu kwamba ameumia, lakini huyu bwana na yeye imemkamata, ndio maana yuko hapa. Lakini bodaboda ti chini, yuko wapi? Kaingilia hapa. Nikikukamata unafikiri tutaongea kitu hapa? Hatutaongea kitu. Jaziba inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo wewe huwezi kufuatilia fidia kabla hujapona, kwa sababu gharama ya matibabu haitapatikana pale mpaka upone, ndio pale inajulikana gharama ya matibabu. Na risiti zako za matibabu uzitunze. Usianze kuuliza unasema siku ile nilipewa dawa za 30,000, alafu nilikujia kama Jumamosi moja hivi. Si ilikuwa ni Jumamosi, Ijumaa, wewe mwenyewe unakuwa huna uhakika, unataka fidia. Ni lazima utunze gharama zako. Umenielewa brother? Naomba ukazie swali kama bado. Kulikuwa na swali kule nyuma.
Nilikuwa nataka kujua kwa sababu umesema kuna ulazima wa kukata katika gari yoyote itakiwa ikatiwe bima.
Ndio.
Sawa. Mimi kwa mfano mimi gari yangu sihitaji kukata. Kwa nini kuna ulazima wa kukata bima katika gari yoyote?
Utaiendeshea wapi? Sebuleni.
Yaani nataka sasa kujua kwa nini waliweka kwamba mpaka lazima ukate bima wakati
Waliweka kukata bima kwa sababu kampuni hii kazi yake kulipa fidia kwa majeruhi. Jamani mnisikilize. Wewe huna uwezo wa kulipa majeruhi fidia. Huna. Kwa mfano wewe una haisi, umepiga chini watu 12 wamekufa. Wewe unaweza kuwalipa fidia watu 12?
sasa walipo sasa.
Eh?
Maana wengi tu wanagongwa na walipo.
Usiseme wengi, tusema mimi nilienda sikulipwa. Mimi nitakusaidia. Usiseme wengi, mimi sitaki ya kusikia mtaani. Ninataka uniambie mimi niliumia sikulipwa.
Kwa hiyo kupitia ile gari yangu mimi ambayo nimewekea bima, wanaweza wakalipa wale ambao nilikuwa nimewabeba mle ndani.
Ndio. Yeah, kuna document hizi hapa. Kuna risiti ya hela, kuna cover note, maelezo na mkataba.
Wakifuatilia wao.
Wao ndio wanafuatilia. Wewe mwenye gari umeendesha, umegonga, umeua, wewe utashtakiwa. Baadaye unapigwa faini au unaenda jela. Sasa utafuatiliaje huko jela?
Sio nikasema unafuatilia wale majeruhi.
Majeruhi au ndugu zake watafuatilia kwa dokumenti hizi ambazo nimesema zinapita mpaka polisi.
Haya, nimekuelewa.
Ukiandika kwenye Google utaona, kwenye Play Store au Google utakuta inakuja pale mamlaka ya udhibiti wa bima. Pale anakuambia unaweza ukaangalia registration ya gari yako ukajua ni bima gani umekatiwa, au unaweza ukaangalia kwa kutumia namba za stika ile. Kuna mara mbili. Unaweza ukaangalia bima hii ni sahihi kwa kuangalia namba za gari, T mia ngapi mia ngapi, si ndio? Na unaweza ukaangalia bima hii sahihi kwa kutumia stika, namba za stika ile kwenye lile duara pale chini kuna namba za stika pale, unaziingiza kwenye ile programu ya Tilamisi, itakuomba pale, inakuletea jina, tarehe uliyokata, tarehe ya kuisha na aliyokukatia anaitwa nani. Wamefanya hivi kwa sababu gani? Wameepusha watu wengi walikuwa wanakatiwa bima za pikipiki, wanakatiwa kwenye magari. Gharama jamaa anapeleka gharama ya pikipiki huko kwa kupiga gharama ya nini? Ya gari. Kwa hiyo kuna msimamizi sasa anaitwa Tila. Na hiyo programu inaitwa Tilamisi. Kama kuna mtu mwenye smartphone ana MB aandike hilo neno.
Kwenye Play Store au Google Play itakuja hilo neno Tiramisi. Wamechora gari na kabaskeli na kapikipiki pale pembeni, ndio nembo yao. Ndio. Baskeli sijaona.
Mtaalamu, tumalizie hapa. Nafikiri tumeongelea sana kuhusu swala la gari.
Ndio.
Vipi kuhusu pikipiki kwa mfano? Mtu amekata bima hii third party ambayo tumeipata hapa, amebeba abiria akapata ajali. Kwa hiyo inamruhusu na yeye kuweza huyu abiria aliyeweza kuumia kuweza kudai fidia.
Ndio maana nimesema bima kazi yake ni kulipa fidia. Iwe bima ya pikipiki iwe ya gari, kazi ni moja. Hakuna tofauti. Kwenye baskeli ndio sina uhakika sana. Sije mkaandika habari kwamba mwalimu alifundisha bima ya baskeli kuna comprehensive. Mimi sijasema hivi. Sina uhakika na bima ya baskeli.